Nikiwatazama wengi wanaonisikiliza na wanaonitazama, wengi wetu tumekuwa ni kweli tunafanya maamuzi, lakini ukiangalia maamuzi ambayo tumewahi kufanya, wengine ni kweli mmefanya maamuzi. Nikiangalia hapa kuna wanandoa wengi wamefanya maamuzi, lakini leo hii wanajuta kwa maamuzi yao. Maana ya kuwa maamuzi bora yalikuwa ni bora maamuzi, kwamba bora liende. Ninaangalia leo hii watu wengi wasa, wengine ni wafanyakazi, wakiangalia maamuzi walioyafanya kwa ajili ya kazi ambazo wanazifanya, wanazifanya tu kwa sababu ya kwamba walishaamua, lakini kiukweli nikuulize wewe, hivi kweli huyo mume kichwani mwako si huwa unasema kwamba hivi ni mwenyewe, si ni kama nilikosea? Ni kwa sababu ya ubovu wa maamuzi. Maamuzi ni ya msingi katika maisha. Usije ukacheza na maamuzi. Fanya maamuzi yaliyo thabiti na bora, sio ili mradi. Ukipata fursa ya kufanya maamuzi, mabinti wengi ambao hamjaolewa, ikifika saa ya kufanya maamuzi kwa ajili ya mume, usije ukacheza, usije ukafumba macho, usije, maana maamuzi yako yanaweza yakakuingiza katika mazingira mabovu, katika mazingira siyofaa. Vijana wa kiume mnaonisikiliza, mnapofikia hatua ya kutaka kuoa, usikimbie kimbie, fanya maamuzi, maana maamuzi yako yanapaswa kuwa bora, yanapaswa kuwa the best, yanapaswa kuwa sahihi, ili mbeleni usije ukajuta ukafikiria kwamba umefanya maamuzi sahihi, kumbe ni maamuzi ambayo siyo sahihi. Katika mchana huu wa leo, ndugu zangu ambao tumekuja kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni, tunapaswa kufika mahala tuwe na maamuzi yaliyo thabiti, yaliyo bora, ambayo hatuwezi hata baadaye kulia na kujuta kwamba nilikosea.